Mfanyakazi wa baraza la kaunti ya Nairobi alitambulika mitandaoni kama Githeri Man baada ya kunaswa akiwa kwenye mlolongo wa kupiga kura akiwa ameshikilia mfuko wa githeri. Amepata sifa na kuwa maarufu miongoni mwa Wakenya. Mwanahabari wetu aliweza kuzungumza naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, kwani githeri chemsha ndani ya kijikaratasi bila mafuta wala kitunguu ndicho kilichompa umaarufu ambao baba ya binti mmoja Martin Kamotho maarufu Githeriman anavyojulikana hakuulalia wala kuamkia. Kwa mwanamume huyu mwenye umri wa miaka 41 kutoka eneo la Kayole jijini Nairobi, ambaye kwa siku mbili tu amegonga vichwa vya habari na kuwa na umaarufu wa kipekee. Je, yeye ni nani hasa?
Nyumbani ni pahali Kiambu, Githunguri, pahali inaitwa Kiambururu. Huko ndio nimetoka.
Tazama umati huu ulivyomzingira, kila mtu akitaka kupiga picha naye, wengine wakipita chini kwa chini mvunguni, pia wahesabike karibu naye. Akiwa mwingi wa bashasha, akistarehe hali yake mpya na githeri chake mkononi, ananieleza matumbo yake yalivyomshurutisha kutoka foleni kutafuta cha kutia mdomoni, ili mradi tu ajumuike na Wakenya wengine katika shughuli ya uchaguzi.
Siku ya kuvote nilikuwa nimetoka mapema, nikaenda kwa line, nikapanga line. Muda ilikuwa kitu saa 5, nikasikia njaa imeingia. Nikaenda kwa maduka, nikaangalia ni nini naweza kukula, nikapata mama moja anauza githeri. Na nilikuwa nataka kuvote, sikuwa nataka kutupa line. Sasa nikaenda nikanunua githeri na nikaiweka kwa mfuko. Nikaendelea tu na githeri yangu na githeri yangu. Sasa nyakati hiyo ikakuwa ni kama saa 11 hapo, tunaendelea tu kwa sababu watu walikuja late. Kaa nimepoa hapo nikiwa na githeri yangu nikaanza kukula. Kwanza kukula githeri, sijui nani alinichukua hiyo picha.
Picha zake zimewachangamsha Wakenya kila kona, mashirika na watu mashuhuri wote wakimhusisha na ukubwa wa kuenziwa.
Kama ninaenda kutokea kupiga vote, nikasikia tu na kuona kwa Facebook. Nikauliza nani alinipiga na sikuwa na mtu. Nikaambiwa ndio hii picha yako iko kwa Facebook. Mimi nikienda niko kwa picha. Nikienda niko kwa picha.
Kwa Kamotho sasa si tu mtu hivi hivi, kwani alifanya jukumu muhimu kwa Wakenya, kuunganisha Wakenya kwa ucheshi hata wakati wengi wamesubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi wa rais.
Mimi naombea mazuri, tukae na amani mpaka president akirudi, tukae na amani hivi hivi tu.
Mwanaidi Bakari, KTN News.
Naam, kwa Kiswahili wanasema ulalavyo sivyo uamkavyo. Yeye hakujua kuwa ule mfuko wake wa githeri utampatia umaarufu mkubwa namna hii, na vile ameleta ucheshi na kutuliza kidogo joto la kisiasa ambalo liko nchini. Ali Manzu, nimeona picha moja pale mtandaoni, jamaa yule amesimama nyuma yako na mfuko wake wa githeri.
Wakenya hao na stizai zao kuhusiana na jambo kama lile, kiulaini tu anajichukulia linakuwa jambo yani sio la kitu ambacho ni kitaleta hali ya furaha, kicheko katika wakati ambao unakuta Wakenya kwa kwenye kipindi kigumu sana.
Na sijui kesho tumpate Baraka amesimama pale sako kwa bako.
Anaweza wekwa hata hapa saizi unavyozungumza akapachikwa siku moja. Hata hivyo, mtazamaji wetu, tunaendelea na mahojiano yetu hapa studio. Tuko naye Barrack Muluka, tumechanganua.